Tunapozungumzia kufunga, akili ya moja kwa moja inakuja pengine ni dhambi. Unapofunga, unafunga mema au unafunga mabaya? Unafunga mabaya. Ukifunga mabaya, baadaye tunashauriwa unapofunga kile unachojinyima uwapelekee wale ambao hawana wahitaji. Haya mabaya ambayo mmesema mnayafunga ndio mnapanga kuwapelekea wale. Dhambi huwa haifungwi, dhambi inaachwa. Tunafunga yaliyo mema, tunajinyima yaliyo mema. Kwa upande wa chakula, kama unaamua mimi nitakula mlo mmoja, mlo huo ambao hauli, ni usiku ni mchana, ni wewe mwenyewe, kila ambacho umekila unakikusanya na kuwapelekea wasiokuwa nacho, ndio umefunga hapo. Sio unasema unaweka ili muda utakapofungulia na hivyo ule. Hapo hujafunga, umebadilisha tu muda wa kula. Jinyime, piga magoti, sikia unaumia mwili mzima, acha usingizi wako, acha kuchati kwa ajili ya ndugu zetu wanaohangaika, wanaoteseka. Na huo ndio mfungo ambao Yesu tumesikia hapa kwa kinywa cha Nabii Isaya anatuambia, ukiamua kufunga bila kusali una maintain figure.